Sema hayawi hayawi hivi sasa yamekuwa rasmi kwa sababu kampeni za uchaguzi mkuu Tanzania zinaenda kuanza leo rasmi Agosti 28. Kampeni za uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka huu zimeanza rasmi leo kwa mujibu wa ratiba ya Tume Huru ya Uchaguzi, yaani INEC. Hata hivyo, uchaguzi huu unatarajiwa kutokuwa na hamasa ya mshike mshike baada ya chama kikuu cha upinzani kutangaza kutokushiriki, kikidai mfumo wa uchaguzi wa sasa unakinufaisha chama tawala na hautoi usawa wa ushindani. Kwa mujibu wa INEC, jumla vyama 18 vilivyosajili vitashiriki uchaguzi huu vikiwa na wagombea 17 wa urais. Hali hiyo inatokana na mgombea wa urais wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina kutoidhinishwa kugombea baada ya tume kubaini uteuzi wake ulikuwa kinyume cha taratibu. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa pia ilimwengua rasmi kufuatia pingamizi lililotolewa na mwanachama wa chama hicho Monalisa Ndala. Sababu kuu iliyoelezwa ni kwamba Mpina alipata wanachama wa ACT Wazalendo mnamo Agosti 5, 2025, nje ya muda wa kisheria wa kuchukua fomu za kugombea ndani ya chama ambao ulipaswa kuwa kabla ya Mei 25, 2025. Hali hii imesababisha chama hicho kushindwa kushiriki katika nafasi ya urais mwaka huu. Hata hivyo, chama hicho kimekwenda mahakamani kupinga uamuzi wa msajili wa tume. Kwa upande wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi yaani CCM, kimepanga kuzindua rasmi kampeni zake Agosti 28 mwaka 2025 katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa CCM na mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ataongoza uzinduzi huo akifuatana na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi. Uzinduzi huo utaashiria mwanzo wa kampeni za CCM kwa nafasi za urais, ubunge na udiwani, huku chama hicho kitakuwa cha kwanza kuzindua kampeni zake tangu INEC ilipotangaza tarehe rasmi ya kuanza kwa kampeni Agosti 28 mwaka 2025. Kwa hiyo hivi sasa nadhani heka heka rasmi zinaenda kuanza rasmi nchini Tanzania, watu wakiwania kiti cha urais, japokuwa ushindani kama ilivyoelezwa ni kwamba utakuwa wa kiwango cha chini sana, kwa sababu tumezoea mshike mshike unakuwa ni mkubwa huko Chadema ikiwa Ukawa zote zinakuwa na nguvu kubwa, lakini safari hii Chadema imekataa kabisa kushiriki kwa sababu tu hakuna mabadiliko ambayo wao wameyahitaji yawepo katika uchaguzi.